Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.
Mwana HAS_BILLION, maisha ya mahusiano mpaka mbugani.
Mm.
Harmonize akiwa na mrembo Kajala leo wameweza kushare na sisi baadhi ya picha ambazo zinawaonesha wakiwa kwenye moja kati ya mbuga kubwa nchini Tanzania,
Mm. Tarangire National Park.
Tarangire National Park. Kwa wale ambao wafahamu ni kwamba Harmonize pamoja na mrembo wetu Kajala walipata nafasi ya kwenda kuisherehekea siku ya mfanano wa kuzaliwa ya Harmonize katika jiji la Arusha.
Mm. Mm. Yep.
Moja kati ya mambo makubwa zaidi ambayo yalijitokeza ni kwamba Harmonize aliweza kutangaza baadhi ya mambo makubwa ambayo kwa upande wake yeye aliweza kuyapenda. Yaani kwa kila ambacho kilikuwa kimejitokeza aliweza kukipenda kuliko kawaida.
Mm.
Na alituambia kupitia akaunti yake mama zaidi ya mtandao wa Instagram ya kwamba atakuwa Tarangire na atakuwa ni yeye pamoja na mpenzi wake, namzungumzia Frida wa Kajala.
Mhm. Yep. Kajala. Mm.
Kuna picha ambazo zinawaonesha namna ambavyo alikuwa na celebrate maisha ya Tarangire.
Na picha zenyewe ukiziangalia ni picha za mahabat.
Ya picha ambazo zinaonesha akiwa kwenye mahusiano na wakiwa wameshikana kimahusiano vile vile. Unajua kuna picha zile ambazo unapiga na mtu, tunajua kabisa hizi ni picha za kistaarabu za kaka na dada.
Mhm. Lakini hizi picha zinaonyesha kwamba penzi la Kajala na Harmonize liko kwa kasi na kasi yake haipungui, inazidi kupanda juu.
Ya ni penzi ambalo ni moto moto.
Mm.
Of course kwa wale ambao hawajapata nafasi kabisa kuweza kuona, niwaambie tu ya kwamba mara baada ya Harmonize pamoja na Kajala kufika kule Arusha, kuna mambo mengi sana ambayo yaliweza kuendelea, lakini pia na miongoni mwa vitu ambavyo viliweza kuendelea ni hizi picha ambazo mimi naziona. Najua pia na wewe unaziona kama ambavyo mimi ninaziona kwa sasa hivi.
Mhm.
Sasa picha bwana ambayo imezua taharuki ni hizi picha tatu, lakini picha moja ambayo inamuonesha Kajala akiwa amemshikilia Harmonize.
Mm. Mhm.
Moja kati ya picha ambazo zimeweza kuzua mambo mengi sana, watu wakaongea vingi kuhusiana na hizo picha.
Na hiyo picha ukiangalia unamwona Harmonize akiwa amemkisi Kajala kwenye paji la uso.
Yeah, lakini pia amemkumbatia fulani hivi.
Mm.
Na kuna kauli ambayo tulizungumza wana HAS_BILLION ya kwamba Harmonize pamoja na Kajala ni kama vile penzi lao linaweza likaja kuwa na nguvu kuliko mapenzi yaliyopita.
Mm. Na penzi lao linakuja kwa kasi sana kiasi kwamba wale waliosema Kajala hawezi kudumu na mwanaume, hatimaye nahisi kwa Harmonize atadumu na mapenzi yao yatashamili kuliko mapenzi yote ya Mabongo Star.
Yeah, wamekuwa wakishare moment ambazo kwa wale ambao labda hawakuwahi kupata nafasi ya kuweza kuziona, ni moment ambazo kiukweli kabisa wanazishare, lakini pia inaonekana wanafurahia maisha ambayo tunayaona sisi.
Mm. Ni watu ambao wanafurahi katika penzi lao. Nahisi hili penzi limemfanya hata Harmonize kuwa na furaha.
Yeah.
Anazidi kuwa na furaha kadri siku zinavyozidi kwenda.
Yeah, na kimziki pia huenda ikamkuza kwa sababu unaambiwa ukiwa na furaha kwenye maisha yako basi ni chanzo kizuri pia cha mafanikio ya kwako.
Mm. Mm.
And you can see ya kwamba Kajala hapa akiwa na Harmonize wana celebrate maisha na wana enjoy kile ambacho kinaendelea baina yao.
Mm. Mm.
Na kwa wale ambao wamepata nafasi ya kuweza kutazama namna ambavyo Harmonize pamoja na Kajala wana enjoy hapa, ni jambo jema kabisa ambalo linaweza likawa linaendelea kwenye maisha yao.
Mm. Mhm.
Wametupa ujumbe mtamu, ujumbe ambao ni sehemu mojawapo ya kiashiria kwamba wana enjoy maisha.
Mm. Yep.
Unaweza kuona namna ambavyo wameweza kuandika.
Mhm.
Wamesema, when this bad boy got in love, these things always happen.
Mm. Yep.
Tumeongezea hayo maneno, these things always happen.
Tumeongezea maneno.
Yani siku zote mwanaume kama yeye, when a bad boy, bad boy sasa sijajua, nadhani straight ni Harmonize.
Mhm. Ni Harmonize.
Yeah, anapozama kwenye ulimwengu wa mapenzi tunajikuta mambo kama haya yanajitokeza, na kama ambavyo tunaona pia akiwa anaendelea.
Mm. Mambo kama haya yanatokea. Na ni kwa wanaume baadhi mambo haya hutokea, si wote.
Yeah, sio wote, lakini kuna ambao pia wanaingia kwenye mapenzi ama mahusiano na bado hawaoneshi kile ambacho tunakiona kutoka kwa Harmonize na Kajala.
Ndio maana nikasema sio wote.
Yeah, sure.
Mhm.
Bwana, nimetazama vizuri mwana HAS_BILLION kuona wana HAS_BILLION wanasema nini kwa kila ambacho kinaendelea kwenye haya mahusiano.
Mm.
Asikwambie mtu, komenti nyingi zimekuwa ni komenti za kupendezwa na kila ambacho Harmonize pamoja na Kajala wanakifanya.
Mm.
Na of course nimepata nafasi ya kuweza kukipenda kwa design moja ama nyingine, kwa sababu wengi wanasema da, we wish kuona kwamba haya mahusiano yanadumu na yanakuwa mahusiano ya kipindi kirefu zaidi. Kuna comment ambayo ni ya mrembo mmoja ambaye ameandika ujumbe hapa, anaitwa Wema Sepetu, lakini sio Sepetu OG tunayemfahamu, ni Sepetu wa Instagram. Akasema kila laheri kwenu, Mungu akawatunze ili ikawe aibu kwa wanaotaka muachane. Kuna watu ambao wanawishi hili penzi lisidumu,
Wanawishi Kajala na Harmonize waachane, afu wanakuta hawaachani, ndio penzi linazidi kushamili,
lina taradadi, mambo yanazidi kuwa matamu zaidi. Kwa hiyo kwa upande wa Wema akawa amezungumza hivyo kwa kutumia akaunti yake mama zaidi ya mtandao wa Instagram, na of course na uhakika kwa wale ambao wamepata nafasi ya kuweza kuona takuwa wamegundua vitu vingi sana kwenye hiki ambacho kimejitokeza, na it is a good thing kwa upande wangu kukiona kikiwa hivi.
Lakini Country Wiz kaweka ile lugha yetu fulani hivi kwa watu Country Boy mwenyewe.
Country Boy mwenyewe. Yeah, inabidi kabisa hiyo screenshot wanazbini waione straight. Aidha mwanazbini, hii ni moja kati ya comment ambayo usipoiona kwenye hii video basi utaikuta Instagram kupitia jina la HB_hasbillion.
Country Wiz bana kaweka lugha fulani hivi ya mtaani kwa watu ambao tunaielewa hiyo lugha, tunajua ka appreciate
kile ambacho amekiona.
Anakuambia mapicha mabovu, mbele akaweka kiemoji cha kuonesha moto.
Mapicha mabovu. Mapicha mabovu nimeipata hii.
Akimaanisha kwamba kaielewa sana, kazielewa sana hizo picha.
Nakubali sana. Lakini pia nimeona Wakazi, tunafahamu Wakazi ni mtu maarufu na ni mwanamuziki mkubwa tu. Amejitokeza akasema Tembo. Unajua Harmonize anatumia jina la Tembo. Na ni moja kati ya majina ambayo pia kwa namna moja ama nyingine amekuwa akiyatumia kwenye maisha yake yote ya kimuziki.
Na hata kuna picha fulani ambayo amepiga na Kajala, wamegeuka wameonyesha migongo yao. Kwenye mgongo wa Harmonize kuna picha ya Tembo, tattoo ya Tembo.
Yeah, Kwenye hizi picha ambazo tunaziona.
Yeah, kwenye hizi picha.
Nakubali, na of course moja kati ya vitu ambavyo vinaonekana na mwanamuziki pia anaweza kawa kwenye hizi picha anatazama vizuri na kuona kile ambacho na sisi pia tunakiona. So ni moja kati ya jumbe ambazo zimeweza kuandikwa na Wakazi, mtu mkubwa, mtu maarufu, mwanamuziki pia mkubwa. Kwa hiyo mapenzi yamekuwa yakishamiri kwa namna ambavyo mwana HAS-BILLION unaweza kuwa unaona, na of course mimi kazi yangu ni kuwa naendelea kusogezea karibia kila update ambayo nitakuwa nimeipata. Mahaba yamekuwa ni mahaba, hakuna namna ambavyo tunaweza tukaongea nje ya kile ambacho tunakiona. Endelea kwa Samia HAS-BILLION kwa ajili ya kuzipokea pia update zingine like that way.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HB.